Mimi sidhani kama swala la ratiba linaweza kuwa ni sababu, kwa sababu TFF haya yote tunazungumza, waliotoa taarifa yenyewe ya tuzo hawajatoa reason kwa nini tuzo zimechelewa. Yaani ungekuwa umekuja na sababu wa Disemba, mwanzoni mwa Disemba tuzo za msimu uliopita 24 25 zitatolewa. Sababu ya kuchelewa kutolewa kwa tuzo hizi ni hizi na hizi na hizi. Ndio ingekuwa ni rahisi kwenye kwa guide watu wajue wana comment kitu gani kutokana na hiko ambacho kimetolewa.
Sasa
Lakini taarifa ilivyotoka imetoka tu kwamba tuzo zitatoka mwanzoni mwa mwezi Disemba bila sababu. Tunapokuja kusema swala la ratiba, mimi kwangu mimi sioni kama linakuja kufiti. Lakini pia tukumbuke tuzo zinapoteza mvuto. Zinapoteza mvuto kivipi? Katikati ya ligi. Sawa? Yani itakuwa ni katikati ya ligi ya msimu huu ambao umeanza ndo tuzo zinaenda kutolewa za msimu uliopita. Wakati huo makocha ambao walikuwa wanatajwa, mmoja makocha wanatajwa kuwania kutuza makocha bora Fadlu Rahman hayupo. Hatuna kocha Miloud Hamdi ambaye ndo akawapa Dar es Salaam Young Africans ubingwa, si ndio? Au ni baadhi na kutajia. Kuna wachezaji watakuwa wameondoka, kuna sajili mpya zipo. Kwa hiyo huu ucheleweshwaji wa hizi tuzo, hapana, wamechelewesha.
Kwa hiyo wangeacha.
Yani sidhani kama ilikuwa na reason ya kuweka Disemba. Kama wameamua kutoa.
Sasa Faridi, tuzo za FIFA.
Umemsikia Simkwai kitu alichozungumza hapa? Simkwai alizungumza kwamba tuzo kikosi cha ligi kuu cha Uingereza, si ndio? Kimetoka wiki 1, yani wiki ya kwanza ya baada ya ligi kufunguliwa.
Sasa walikuwepo.
Sawa.
Hata ingefanya hivyo wao wangekuwepo.
Subiri, subiri. Ndo naelekea kwenye hoja yangu. Wiki ya kwanza baada ya ligi kufunguliwa mwezi wa 8 huo. Sawa. Sisi ligi imefunguliwa miezi 4 mbele ndio tunaenda kutoa tuzo. Yesu unaelewa, hata kama ndiyo tuzo zimechelewa, lakini sio kwa hii level ya kuweka zaidi ya miezi. Yaani sawa tumekubaliana labda ratiba zimebana, tulikuwa na chani kufuzu World Cup, tumerudi mara ligi inatakiwa ianze na miezi 4.